And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
The big man all the way from Kigoma, give it up for Ndaro.
Kabla sijaendelea jamani, naomba nitoe wito kidogo. Tufanyeni maombi jamani, shetani yuko kazini. Maana uchonganishi hauishi. Huwezi amini nyumbani Ausigelo amejifungua mtoto anafanya mimi kila kitu. Sijui shida itakuwa ni nini. Yaani wewe ngoja tuone kama watanistukia. Labda wafanye utafiti. Kwanza sisi comedian kabla hujaongea kitu huwa tunafanya utafiti. Na mimi jamani nimefanya utafiti, nimegundua da giza nawahi kuingia. Giza nawahi kuingia sana da. Na mimi nahisi sababu itakuwa ni joto. Yaani joto limekuwa kali kiasi kwamba ikifika saa 12 jua yenyewe linastuka, hii kumbe niko juani. Inabidi lizame. Jua tu hilo. Lakini motivation yenyewe hajabaki nyuma. Ili jua ameitumia kama fursa. Unajua motivation ni wajuaje? Juzi nimekutana motivation ananiambia, sikia mdogo wangu, ili jua ni fursa. Linaokoa muda. Yaani hapa haina haja kuchemsha chai, unalamba sukari, unalamba majani, ukinywa na maji hivi. Chai inachemka yenyewe tumboni. Nikasema hapa tumepigwa. Yaani wanajikutaga ni watu wa mashindano na changamoto yani. Sasa na mimi nina mashindano na mzee wangu, ukiachana na motivation speaker, mimi nina mashindano na mzee wangu. Mzee wangu bwana, mimi nimepewa kiwanja, nikapostiwa na Wasafi. Nikachukua ile link ya picha nikamtumia mzee wangu. Akaona udogo na nitamlipa. Akanunua simu fulani hivi. Kuna simu zimetoka inaitwa Tecno Camon 18 Premier. Ni simu fulani ambazo ukijirekodi huwa hata kama unatikisika yenyewe kuna kigimbo fulani kinafanya isitikisike. Sasa alivyonunua hiyo simu kanifuata da ili niione. Yaani kanifuata ili niione. Sasa alichokuja kunishangaza, kafika tu siku ya kwanza, kesho yake ananiambia nataka aende Kariakoo. Nikasema kesi. Kariakoo napajua, asingerudi na huo msimu wake. Maana angepita nayo. Sasa mimi nikamkomalia, nikamwambia mzee usiende bana. Akaniambia bana, mimi namba mudu pale. Nikamwambia mzee nenda. Kweli bana kaenda Kariakoo. Siku ya kwanza karudi vizuri, alitukana sana. Hawa wajinga mnawaendekeza hawa. Hakuna kitu kinachoshindikana nao. Nikamwambia mzee tulia, time will tell, muda wako bado. Kweli bwana, siku ya pili akarudi Kariakoo. Nakumbuka ilikuwa majira kama saa 9 hivi, simu yangu iliita. Kuangalia vinamba ngeni. Nikapokea halo, akajibu mzee, sasa sikia. Unaweza kuwa namba ya askari yoyote mwaminifu. Na ogopa sana mtu akimuulizia mtu afa kamalizia neno mwaminifu. Ujue kabisa kuna kitu kishamkuta huko, amevunja imani kwa watu wote. Haamini mtu yote kwenye hii dunia tena. Wewe fikiria, askari wanashughulika na ulinzi na usalama, lakini bado anaulizia waaminifu. Sasa mimi nikamuuliza mzee, kwanza mbona umetumia namba mpya? Akaniambia, tutaongea. Hii simu nimeazima. Nikamwambia sasa unazimaje wakati una ule mtekno gimbo wako ule? Akaniambia, mimi tutaongea. Sasa swali aliloniuliza la pili ndio lilinipa picha nini kimemkuta. Akaniambia, wewe tutaongea au sikia? Hivi kutrack simu huwa ni shilingi ngapi? Nikasema ehe, yametimia. Sasa mimi nikajua kabisa ni mambo ya kutrack, si kufanyaje, mzee awe mpole tu. Arudi nyumbani, nikaanza kumsi arudi nyumbani. Sasa hapo ndo nilimkoroga mzee. Alivyonijibu nikajua kabisa kumbe sio simu tu alichoibiwa. Mimi naambia mzee rudi nyumbani. Anambia nawe kaa kimya, nitarudi nyumbani peku sasa. Nikawaza kumbe na Foengo amebeba. Mimi nikajua ni mawasiliano tu. Na mimi nilikuwa nafanya kwa upendo kumwambia mzee arudi. Nilikuwa nafanya kwa upendo tu kwa sababu nawajua askari wa daa. Askari wa daa bwana wako hivi. Unaweza kama umepoteza 20,000 ukaenda kituoni kupeleka kesi, akwambia wewe sasa sikia. Una 50,000 hapo tushughulikie kesi yako chapo.
Mpaka unajiuliza sasa kati ya yule na huyu nani mwizi sasa? Thank you so much guys. My name is Ndaro.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.